Kesi namba 17740 ya mwaka 2024 ya mauaji ya kukusudia kwa mtoto Asimwe Novat inayowakabili baba mzazi wa mtoto Asimwe aitwaye Novat Venant, Padri Elpidius Rwegoshora na wenzake 9 imetajwa jana katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Bukoba. Marehemu mtoto Asimwe Novat aliyekuwa na ualbino alitekwa nyumbani kwao Bulamula Kamachumu Mei 30 mwaka huu, ambapo Juni 17 mwaka huu mwili wake ulikutwa kwenye kalvati akiwa amekwisha uawa na kukatwa baadhi ya viungo. Wakili wa serikali Eric Mabagala akielezea mwenendo wa kesi hiyo amesema utaratibu wa kusajili shauri hilo Mahakama Kuu, ambayo ndio ina mamlaka ya kusikiliza shauri hilo, unaendelea. Shauri hilo limetajwa tena mbele ya hakimu wa mahakama ya mkazi Bukoba Mheshimiwa Elipokea Yona Wilson, ambaye amesema mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo, ambapo washtakiwa hawakutakiwa kujibu chochote na wamerudishwa rumande hadi Julai 26 mwaka 2024, ambapo kesi yao itatajwa wakati wanasubiri kukamilishwa kwa jalada lao. Watuhumiwa hao ni Elpidius Alfred Rwegoshora mwenye umri wa miaka 49 ambaye ni padri, Novat Venant mwenye umri wa miaka 24, baba wa marehemu Asimwe, Nurudin Ahmada, Ramadhani Celestini, Rwenyagira Alphonse, Danstan Buchadi, Faswilu Athmani, Gosbert Arkadi na Desderi Evarigisti. Kwa upande wa mshtakiwa namba 1 Padri Elpidius Rwegoshora tayari ameweka wakili wa kumtetea aitwaye Matias Rweyemamu.